Mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kukuhakikishia kwamba taarifa zote ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza zinakufikia kwa urahisi zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Sasa iko taarifa kuhusiana na kocha wa muda wa kikosi cha Yanga, amzungumzia Juma Mwambusi, na kulikuwa kuna taarifa nyingi sana au vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumza kuhusiana na Juma Mwambusi pamoja na kocha Cedric Kaze wakati wakifanya kazi pamoja. Na miongoni mwa ishu ambayo ilikuwa inazungumziwa ni kutokuelewana kati ya Cedric Kaze pamoja na yeye Juma Mwambusi ambaye alikuwa ni kocha msaidizi kwa wakati huo. Hizo ni miongoni mwa taarifa zilizokuwa zikizungumzwa kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea. Bahati nzuri ameeleza na amefunguka wazi na ukweli kuhusiana na je, kama ni kweli kulikuwa hakuna maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na Kaze, lakini pia je, ni kweli kulikuwa kuna mvutano wa kuweza kukinzana kwa maana kwa upande wa maamuzi. Unafahamu akishakaa watu wawili ambao wanajua huyu anaweza akawa anasema hivi, yule anasema vile. Sasa yeye mwenyewe Mwambusi amethibitisha, utamsikia hapa kwa kauli zake au kwenye kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Nikukumbusha, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuja kwa mfululizo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, kila mmoja aweze kufahamu kipi kinaendelea. Mwambusi kwa sasa ndiye kocha wa muda wa Yanga hadi pale uongozi utakapotangaza, na ni mchakato unaendelea wakati wowote, muda wowote. Kwa hiyo usishangae hata baada ya taarifa hii ukasikia kwamba Yanga wamemtangaza kocha mpya, usishangae, ni mambo ambayo yanaendelea kwenye mchakato. Mwambusi amefanya mazungumzo na kituo cha redio cha Wasafi FM na kuelezea yeye mara baada ya kuweza kujiunga na kikosi hicho, mara baada ya kupewa majukumu ya kuweza kukinoa kikosi hicho, na je, tuhuma ambazo ziko juu yake na kutokuelewana kati yake yeye pamoja na Kaze pia amezijibu huko kwenye mazungumzo hayo. Msikilize hapa.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama na kweli nimejiunga na timu leo. Tumefanya mazoezi session ya jioni pamoja na wachezaji wangu ambao wako kambini kwa sasa, na kuna baadhi ambao wako timu za taifa Kongo, na vile vile Rwanda na ni Burundi, kwa sababu kuna wachezaji wameitwa katika timu za taifa. Kwa hiyo ndio nao hapa tuko nao kambini, kwa kweli wanaendelea vizuri, na siku ya kwanza nimeenda wana hali hiyo, wana mwitikio. Kwa hiyo nadhani kikosi kikikamilika tutakwenda na programu vizuri sana.
Jana katika taarifa ambayo afisa wa uhamasishaji wa kikosi hicho Antonio Nugaz alitanabaisha kwamba jana mlikuwa mnakubaliana baadhi ya vipengele katika mkataba huo. Pengine ni vipengele gani hivyo kocha Mwambusi? Manake mechi 11 zimesalia ligi kuhitimika.
Kama ulivyosikia, mimi ni kocha wa muda, caretaker coach, kwa kipindi hiki ambacho tunakwenda kumalizia ligi. Kwa hiyo niko Yanga na nilikuwa na mkataba na Yanga, kwa hiyo ni mambo ambayo tulikuwa tunawekana sawa kwa sababu ya hizo mechi ambazo ziko mbele yetu, pamoja na kuhakikisha tunafanya vizuri katika mechi ambazo zinatuandama hapo usoni.
Na ukisikiliza baadhi ya wadau wanatanabaisha kwamba mzigo huu ulioubeba ni mzigo ambao ni mzito, Mwalimu Juma Mwambusi.
Yeah, of course hakuna kazi nyepesi. Kama kazi nyepesi basi labda hata kulala na kwenye kuna kwa shida, lakini kikubwa sisi walimu ni wajibu wetu ni kuhakikisha unapambana na changamoto zote, kwa sababu tumeshatoka na kazi hii ya mpira muda mrefu pamoja na mazingira ya tofauti ya kufanyia kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu tuna kazi ngumu ya kufanya basi wewe kama mwalimu useme mimi siwezi au sifanye nini. Hapana, sisi walimu tunakwenda kupambana kuhakikisha tunafikia lile lengo ambalo tutakuwa tunalidhamiria.
Mwalimu, niliwahi kukuhoji na ulinihakikishia kwamba kati ya makocha wakuu wote uliofanya nao kazi hujawahi kugombana na mwalimu yoyote akiwemo Hansi Lwandamina, lakini hapa katikati mengi yamesemwa kwamba wewe na Kaze mlikuwa hamna maelewano. Naomba lithibitishe hili mwalimu.
Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu yangu za msingi nilizoondokea ni ipi? Ni matibabu ambayo yalikuwa na muda wa kuweza lazima uachane na kazi ya mpira. Kwa hiyo utakuta barua walioipata viongozi wangu mwezi wa kwanza ni kwamba ni matibabu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa barua imetoka tarehe za mwishoni mwezi wa 12, lakini tarehe 4 ikawa imeweka msisitizo baada ya kwenda hospitali kwamba huyu mtu sasa daktari kasema anatakiwa apumzike. Kwa hiyo tuliheshimu uamuzi wa daktari na kwamba matibabu yafanyike wakati wewe haupo kwenye shughuli ya mpira. Lakini tunapokwenda na nafanya check up, daktari ndio anatoa uamuzi tena kwamba unaweza ukaendelea. Kwa hiyo sina shaka kwa sababu daktari aliyenitibu na hali yangu naiona iko nzuri, kwa hiyo ilikuwa hivyo. Hakuna kugombana na mwalimu yote. Kama nilivyokuambia kawaida yangu, siwezi kugombana wala sitogombana na mwalimu yote, awe msaidizi au wangu mimi au mimi namsaidia yeye. Kwa hiyo hilo kwangu halina shaka, kwa sababu kazi yangu zetu professional, ukifuata zile ethics za profession huwezi kugombana, kwa sababu kila mtu ana mipaka ya kuweza kufanya lile analotakiwa.
Na je, ligi ikimalizika utasalia hapo hapo Jangwani? Manake mwalimu mkuu anakuja na wengi wanatanabaisha kwamba una vigezo vya kuwa mwalimu mkuu Juma Mwambusi.
Hilo ni kubwa na huwezi kujua labda mambo mengi tulikubaliana, kwa sababu utakuta hata awali pale mimi nilikuwa nasema sasa nakwenda kuwa kocha mkuu, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa ni makubaliano ambayo huwezi ku expose. Kikubwa ni kwamba nafasi ya kuwa kocha chief coach, kwa sababu nishakuwa chief coach katika timu nimefundisha, kwa hiyo hiyo kwangu sio kitu kigeni. Lakini vile vile unapopata watu wengine hawajui mazingira, wanataka kujua mazingira ya Tanzania na wanataka mtu ambaye mzoefu na anaweza kufanya kazi ya ukocha, wanakuomba kwamba bana tusaidie kwa sababu ya hii kitu, kwa sababu tunataka experience yako, tunataka na watu wengine wazoee mazingira. Kwa hiyo hakuna tatizo hilo la kwamba kama nikimaliza msimu akaja kocha mwingine na benchi lake, si okay, hakuna tatizo vile vile.
Yalikuwa ni mazungumzo yaliyofanyika kupitia kituo cha redio cha Wasafi FM, na walikuwa wanazungumza na kocha wa muda Juma Mwambusi. Umesikia mambo mengi sana yamezungumziwa huko ndani, na uzuri ni kwamba yeye mwenyewe amekiri au amesikika akieleza baadhi ya vitu ambavyo pia vilikuwa vikizungumzwa kuhusiana na yeye na mambo mengi. Kimsingi yote kwa yote hivyo ndivyo ilivyo, na kwa sasa yeye ndiye atakuwa akikinoa kikosi hicho hadi pale uamuzi utakapofanyika wa kuweza kumtangaza kocha mpya ambaye atakuwa ndiye kocha mkuu. Sasa nafasi yake hatufahamu kama ataendelea kuweza kusalia ndani ya chama hilo la Jangwani. Big up sana kwa Omari Molia, yeye anasema kwamba Omari Molia anasema kwamba Hans van der Pluijm arudi katika kikosi cha Yanga kwa maana apewe nafasi ya kuwa kocha mkuu. Lakini pia big up sana kwa Ramadhani Bakari kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up sana kwa Sabinusi Hiera, yeye anasema kwamba hapo Yanga shida ipo kwa wachezaji na sio kocha. Ndivyo ambavyo yeye ameandika maoni yake. Yeye wewe una mtazamo gani? Yeye au ni baadhi yao ambao wameandika maoni yao? Yaandike ya kwako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ni kutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.